That's why the Lord has brought you here.
Ndio maana Mungu amekuleta hapa
To know what you are supposed to do in the house of the Lord and do it.
ujue kile ambacho unafaa kufanya katika nyumba ya Bwana na ukifanye,
So that when the rapture shall take place, you shall not be ashamed.
ili kwamba unyakuzi utakapofanyika usiaibishwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Luke, let's go to the book of Luke.
Kitabu cha Luka,
Luke 14:33.
Luka 14:33.
Luke 14:33 says,
Luka 14 mstari wa 33 asema,
Luke 14:33.
Luka sura ya 14 mstari wa 33 asema,
In the same way, those of you who do not give up everything you have cannot be my disciples.
vivyo hivyo yeyote miongoni mwenu ambaye hawezi kuacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we are being consecrated to appear before the Lord, we have to give up everything.
Unapotakaswa kujiwasilisha mbele za Bwana, lazima tuachane na kila kitu.
Everything that is called sin,
Kila kitu kinachoitwa dhambi lazima tuiwache.
we have to give it up. Hallelujah.
Haleluya.
If Christ is in you,
Iwapo Kristo yuko ndani yako,
he came to us because he loved us.
alikuja kwetu kwa kuwa alitupenda.
So if Christ is in you,
Hivyo basi iwapo Kristo yuko ndani yako,
you have to love other people.
lazima uwapende watu wengine.
Love the word of God.
Penda neno la Mungu, penda adui wako iwapo wako.
Love your enemies if they are there. If you cannot do that, then you cannot be the follower of Christ.
Iwapo huwezi fanya hivyo,
You cannot.
basi huwezi kuwa mfuasi wa Kristo.
You cannot.
Huwezi.
There are certain things that you have to give up.
Kuna vitu vingine ambavyo lazima uviwache.
And if, as you are seated there, you need to know the things that you have not given up, the reasons why you are not born again properly.
Na ukiwa hapo unastahili kujua vitu ambavyo bado hujawachana nazo, sababu ambayo hujaokoka vizuri.
Because if there are certain things that you have not given up, you are described as somebody that is not born again properly.
Kwa sababu iwapo kuna vitu ambavyo hujawacha, unaashiriwa kama mtu ambaye hajaokoka vizuri.
And it's only those that are born again properly that will enter the kingdom of God.
Na ni wale tu ambao wameokoka vizuri watakaoingia katika uzima wa mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I would pray that you do the things that you hear here in practice. Put them in practice.
Ningeomba sana kwamba uweke katika matendo mambo ambayo yanasemwa hapa.
That is the problem with this church.
Hiyo ndio shida na hii kanisa,
And particularly the youth.
na haswa sana vijana.
They want to worship God the way they want.
Wao wanataka kuabudu Mungu jinsi wanavyotaka.
Yesterday we were burying somebody somewhere.
Jana tulikuwa tunamzika mtu mahali,
I know they are connected people.
ni watu ambao wako na uhusiano, lakini mfu alikuwa katika huduma.
But the dead was in the ministry. As we are doing our worship and in the process, we also want to introduce some people here. Introduce some people here.
Tulipokuwa tukifanya ibada na wao pia wanajisongeza wakisema tunataka kutambulisha watu wengine hapa.
And then they call some worshiper who is fat, in black clothes, in trousers, with a wig like this,
Kisha wakaita waabudu wengine ambaye amenenepa katika mavazi meusi na amevaa longi na ameweka nywele bandia hivi,
and trying to perform before people.
na anajaribu kuigiza mbele za watu.
I look at it and say, hey, the devil is everywhere.
Nilitazama nikasema shetani yuko kila mahali, eti anaigiza
At a performing. Because they know the deceased.
kwa sababu wanamjua aliyekufa.
They want to worship the way they want.
Wanataka kuabudu jinsi ambavyo wanataka,
They do not want to do it the ways of the Lord.
hawataki kuifanya kwa njia ya Mungu.
That is the nature of people.
Hiyo ndio asili ya watu.
They don't want to do things the way God wants.
Hawataki kufanya vitu jinsi ambavyo Mungu anataka, lakini wanakuja kwa nyumba,
But they come to the house. They want to commit sexual sin
wanataka kufanya uasherati, kisha wakuje waketi ndani ya nyumba.
and then come and sit in the house. That is the nature, their nature.
Hiyo ndio asili yao.
They want to commit sexual sin and come and worship.
Wanataka kufanya tendo la uasherati kisha wakuje waabudu.
That is what they are doing.
Hicho ndicho ambacho wanafanya.
If the Lord can open your spiritual eyes, you would be shocked.
Iwapo Mungu anaweza fungua macho yako ya kiroho, utashangazwa.
People don't want to repent.
Watu hawataki kutubu.
They enjoy being in the ministry.
Wanafurahia kuwa katika huduma.
They enjoy. Is there anything to be enjoyed here?
Wanafurahia. Je, kuna kitu ya kufurahia hapa?
When everlasting fire is awaiting people.
Wakati moto wa milele unasubiri watu.
Is there anything to be enjoyed here?
Je, kuna kitu ya kufurahia?
I know cripples are walking here.
Ninajua viwete wanatembea hapa
And HIV is getting healed.
na ukimwi pia unaponywa.
You are enjoying that?
Je, mnafurahia hiyo?
You need to cry.
Mnafaa kulia.
You need to cry and repent.
Mnafaa kulia na kutubu.
There are certain things that you have not given up.
Kuna vitu vingine ambavyo bado hujaachana nazo.
And as you are trying or pretending to follow Christ, you are not a true disciple.
Na unapojaribu au unapojifanya kumfuata Kristo, wewe si mfuasi halisi.
And you know the things that you have not given up.
Na unajua vyema vitu ambavyo bado hujawachana nazo.
You know them.
Unazijua.
Your evil ways.
Maovu, njia zako ovu, unaijua yote.
You know them. You know them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you aware of the things that you are supposed to give up
Je, unafahamu vitu ambavyo unastahili kuachana nazo
for you to be a true follower of Christ, a true disciple of Christ?
ili wewe upate kuwa mfuasi mwaminifu na mkweli wa Kristo?
Do you know those things that you are supposed to give up?
Je, unafahamu hizo vitu ambazo unafaa kuachana nazo?
And if you know them, what are you doing? What are you doing about them?
Na iwapo unazijua, unafanyia nini kuzihusu?
Because knowing them is one thing, but doing something about them is another.
Kwa sababu kuzijua ni jambo moja na kufanya kitu kuzihusu ni jambo jingine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why people sometimes go for prayers and fasting.
Ndio maana wakati mwingine watu huenda katika maombi na kufunga, kwa sababu hapo unaomboleza, hapo tunatubu, hapo tunamlilia Mungu,
Because there we wail. There we repent. There we cry to the Lord. There we are opening up for him to come close.
hapo tunajifungua kwetu ili aje aingie ndani yetu.
And when he comes close, he's going to reveal certain things to you
Na anapokuja karibu, atafunua vitu vingine kwako ambavyo unastahili kufanyia kazi.
that you are supposed to work upon. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are not going to play a defensive game, a defensive.
Hatuendi kucheza ule mchezo wa kujitetea.
Uh-uh.
Hapana.
Be on the offensive.
Wewe kuwa mtu wa kushambulia.
What do I mean?
Je, namaanisha nini?
Seek God.
Tafuta Mungu.
He says if you seek him, you will find him.
Anasema ukimtafuta utampata.
But many, many Christians are playing defensive game.
Lakini Wakristo wengi wanacheza mchezo wa kujitetea.
Huh? Ka jachien osetimo gimoro.
Shetani akishafanya kitu,
Koro ka chiki, jachien achiki, koro kinyalo piny na chiki, ichike nade to osebiro.
eti sasa ibilisi na kukemea, wanakanyaga chini wakisema ibilisi na kukemea. Unamkemea vipi na amekuja?
Ka malaria osebiro, koro kichiko malaria.
Malaria ikisha kuja ndipo unakemea malaria.
Dhi osiptal ochwe sandan.
Enda hospitali udungwe sindano.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
You cannot play a defensive game here.
Huwezi cheza mchezo wa kujitetea hapa.
You don't want to give, but you are disturbing God.
Wewe hutaki kupeana, lakini unamsumbua Mungu.
God, why can't you bless me?
Mungu, Mungu, mbona usinibariki?
Bless me, God. Bless me, God.
Nibariki Mungu, nibariki Mungu.
Ne ka gima dhi chamo gotieno onge.
Ona hata sina cha kukula usiku.
Nyasaye in kanye?
Mungu uko wapi?
Donge wacho ni kama ji ariyo kata ji adek nitie ka iluongo nying intie.
Si umesema mali watu wawili watatu wako wakiita jina lako hapo uko.
In kanye Nyasaye?
Uko wapi Mungu?
Iwinjo?
Unasikia?
Dhi nind kech.
Enda ulale njaa.
We chando Nyasaye.
Wacha kumsumbua Mungu.
Ni in kanye?
Eti uko wapi?
Ikiaga kuma entie.
Hujui mali yeye ukua.
Donge richoni omiyo onge kama entie kanyo?
Si ni dhambi zako ndio maana hayuko hapo mali ulipo.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Another lady I saw doing like this.
Dada mwingine nilimwona akifanya hivi.
The child was dying.
Mtoto alikuwa akiaga.
Koro kochiko jochiende.
Ndipo anakemea mapepo.
Un jochiende mag tho ok uneg nyathina.
Enyi mapepo, hamumuui mtoto wangu.
So nyathi tho.
Na mtoto anaaga hadi mtoto akakufa.
So nyathi notho. Defensive game.
Mchezo wa kujitetea.
Dwar Nyasaye mondo ibed kode, iwuoth kode.
Tafuta Mungu, kuwe naye, utembee naye.
Seek God. Find him.
Tafuta Mungu, mupate, tembea naye, muabudu, mufurahishe na umtafute, mukweze na umbebe juu siku zote za maisha yako.
Walk with him. Worship him. Please him. Exalt him. Magnify him. Uplift him. All the days of your life. That is what we mean by transformation of the mind.
Hiyo ndio inamaanisha inaposemwa kubadilishwa kwa mawazo.
It is not now you who live, but it is God who is living in you.
Sio wewe ambaye unaishi, bali ni Mungu ambaye anaishi ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
If God is not living in you, you just know.
Iwapo Mungu aishi ndani yako, utajua tu.
You'll talk carelessly.
Utaongea kiholela.
After you have talked, some people will ask you, "Donge wawinjo ga no wari jowadwa?"
Baada ya kuongea, watu wengine watakuuliza, si wewe tunasikia umeokoka mwenzangu?
Another mama lied
Mama mwingine akidanganya katika nyumba yake alipokuwa kwenye simu.
in her house when she was on the phone. And then the daughter was also there.
Kisha binti pia alikuwa pale,
And the daughter was hearing the mother lie.
na binti alikuwa akimsikia mama yake akidanganya.
Then the daughter was saying, "Mommy, see, you are a wailing woman, a wailing woman.
Kisha binti anasema, "Mami, si wewe ni ule mwanamke wa kuomboleza?
Why are you lying, Mommy?
Mbona unadanganya mami?
Huh? See, I hear you are a wailing woman in the altar."
Sinasikia ati wewe huwa unaomboleza katika madhabahu."
Defensive game. That is what Christians are doing.
Mchezo wa kujitetea, hicho ndicho ambacho Wakristo wanafanya.
They only try to wake up when the devil has entered.
Wanajaribu tu kuamka wakati shetani ameingia,
And in that instance, they cannot even pray.
na katika hali hiyo hawawezi hata omba.
Hallelujah.
Haleluya.
Then you try to call Bishop Wambugu, who was from Nairobi, and you saw her.
Kisha unajaribu kumpigia simu Askofu Wambugu ambaye alitoka Nairobi ukamuona,
Because you have tried Bishop Kevin, you have tried Gero, it's not working.
kwa sababu umejaribu Askofu Kevin, umejaribu naibu askofu mwandamizi Gero, haifanyi kazi.
I thank God you have given them your number.
Nashukuru Mungu umewapea namba yako.
Temie Wambugu bwana.
Hebu jaribu Wambugu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ere joma waro ting' namba margi.
Wako wapi watu ambao wameokoka wainue mkono yao juu?
Kata kothire onge.
Tunaona huku hakuna.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
We can laugh now, but a time will come that we shall not laugh.
Tunaweza cheka sasa, lakini wakati unakuja ambapo hatutacheka.
But when you are teaching, you can talk to them so that they are waking up.
Lakini unapofunza unaweza uongeleshe ili wapate kuamka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are certain things that you have to abandon.
Kuna vitu vingine ambavyo lazima uachane nazo.
That's why the message of repentance has come, that if there is something that is in me that is not pleasing the Lord, then I can just go before the Lord and repent.
Ndio maana ujumbe wa toba umekuja ili kwamba iwapo kuna kitu ndani yangu ambacho sijawacha, niende mbele za Mungu nipate kutubu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just repent.
Nitubu tu.
There are certain things you cannot worship the Lord with.
Kuna vitu vingine ambavyo huwezi abudu Mungu nazo.
Huh? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the way you live in your houses is an example.
Na jinsi ambavyo mnaishi katika manyumba yenu ni mfano.
Huh? The way you behave in your house.
Jinsi mnajiendeleza katika manyumba yenu,
You are playing a defensive game.
unacheza mchezo wa kujitetea.
There are accusations in the house. People are accusing each other.
Kuna kulaumiana katika nyumba, watu wanalaumiana katika nyumba, hadi watoto wakalaumiwa pia.
Until the children are also accused. There is no peace.
Hamna amani.
Nobody wants to listen to another.
Hakuna yule ambaye anataka kumsikiza mwenzake.
Everybody is right.
Kila mtu ako sawa.
The wife is the one who is wrong.
Mke ndiye amefanya makosa.
A man says he's always right.
Mume anasema yeye kila mara huwa ako sawa, hata kama hayuko sawa.
Even if he's not right. Huh? To tuoro wiye ni en ema nyaka winje.
Na ameng'ang'ana akisema kwamba ni yeye ndio lazima asikizwe.
Iwinji to ng'at jachien.
Unasikizwa vipi na wewe ni mtu wa shetani?
Dhako mariek ok bi winji, biro kweri.
Mke mwenye busara atakusikiza, atakukanya.
Biro kweri.
Atakukanya.
Ndugu onego submit.
Ndugu, lazima nijitiishe.
To tich jachien ni to nyaka wagol e odwa ka.
Hii kazi ya shetani nayo lazima tuondoe katika nyumba yetu.
Huh? Koro kikwaro wang'i.
Ndipo umeweka macho mekundu.
Ok iluora, ok iluora.
Kwani uniheshimu, huniheshimu?
Abiro dhi wuoyo gi bishop.
Nitaenda kuongea na askofu
Wuon Owino.
Baba Owino.
Dhi wuo gi bishop sani, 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 sani.
Enda uzungumze na askofu sasa hivi.
Kata kionge transport anyalo miyi.
Hata kama huna nauli naweza nikakupa.
Nikech bishop be biro mana wacho ni gima wacho ni.
Kwa sababu askofu pia atakwambia hiki ambacho nakwambia.
Nikech richo en richo wuon Owino.
Kwa sababu dhambi ni dhambi, Baba ya Owino.
Don't be worked up.
Usifanyishwe kazi mingi.
Ni in ema ikelo mogo e odno.
Eti wewe ndio unaleta unga kwa hiyo nyumba.
Huh? Mogo can come from heaven.
Unga inaweza jitoa kutoka mbinguni.
God can just bring mogo in a way that you don't understand.
Mungu anaweza leta unga kwa njia ambayo hata wewe uelewi.
See, you are serving a miraculous God.
Si tunamtumikia Mungu wa miujiza,
And you cannot serve that God in sin.
na uweze mtumikia huyo Mungu katika dhambi.
Adiera to nyaka iwachi.
Ukweli lazima usemwe.
Adiera iwacho ni ndugu.
Na unawasema tu ndugu.
Ah, opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu be wacho adiera ne dada.
Ndugu pia anamwambia tu dada ukweli.
Dada kaka iwuotho ni nyathiwa ok idhi e polo.
Dada, jinsi unatembea hivi mtoto wetu huendi mbinguni.
Kata wach ni polo ok mari wuon Owino.
Hata akwambie eti mbingu si yako Baba Owino,
But you have to say it.
lakini lazima uiseme,
Because the Lord brought you together to help each other, isn't it?
kwa sababu Mungu aliwaleta pamoja ili mpate kusaidiana, sivyo?
But wich matek to ok bi konyo, wich matek ok donj e polo.
Lakini kichwa jeuri haitasaidia. Kichwa ngumu haingizi mtu mbinguni.
It is only submission that will make you go to heaven.
Ni kujitiisha tu ndio itakufanya uingie mbinguni.
So we are sitting here, but we do not want to submit to the word of God.
Kwa hivyo tunaketi hapa,
That is the problem.
lakini hatutaki kujitiisha kwa neno la Mungu. Hilo ndilo shida.
A way is shown,
Njia imeonyeshwa
and somebody just decides not to follow the way and follow his own ways.
na mtu anaamua tu asifuate njia, afuate njia zake.
Nobody will force anybody to go to heaven.
Hakuna mtu atakayemlazimisha mtu kwenda mbinguni.
It is your ways that will make you enter.
Ni njia zako zitakufanya uingie,
And your ways must be in line with the word of God.
na njia zako lazima ziambatane na njia za Mungu.
And that's why we need the Spirit, the helper, to help you walk in salvation.
Na ndio maana tunamhitaji msaidizi, Roho akusaidie kutembea katika wokovu.
Many people think that without the Holy Spirit they can still make it.
Watu wengi wanadhani kwamba bila Roho Mtakatifu bado wanaweza faulu.
And therefore they are not crying to the Lord to receive the Holy Spirit.
Hivyo basi hawamlili Mungu ili wapokee Roho Mtakatifu.
Huh? You cannot do those things by your flesh, by your understanding, by your blood. No.
Huwezi fanya hivyo vitu kwa mwili wako, kwa ufahamu wako, kwa ujuzi wako, hauwezi.
Even Jesus could not make it sometimes. At a point reached that it became difficult for Jesus himself and his God.
Hata Yesu mwenyewe ilifika wakati ilikuwa ngumu, haingewezekana, ila yeye ni Mungu.
But he said, God, remove this cup.
Na anasema, Mungu ondoa hiki kikombe.
Things become difficult.
Vitu vinakuwa vigumu.
But the angels came from heaven and strengthened him.
Lakini malaika walishuka toka mbinguni na wakamtia nguvu.
You think you can walk in salvation without the help of the Holy Spirit?
Unadhani unaweza tembea katika wokovu bila msaada wa Roho Mtakatifu?
And you cannot receive the Holy Spirit because of some element of sin in you.
Na huwezi mpokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya chembechembe za dhambi ndani yako.
And you are not able, you are not making an effort to make sure that those things get out of you.
Na hata ufanyi jitihada kwamba hizo dhambi zitoke ndani yako.
You were talking about, there was a couple.
Kulikuwa na wanandoa fulani.
A lady complained
Dada alilalamika
and brought them together.
na akawaleta pamoja.
Then the lady was saying the mischiefs of the man. Mischiefs of the man.
Kisha dada akazungumzia zile hila za huyu mwanamume.
Then when we asked him, owacho niya, an jowadwa, aseamua ni dhako ni ok adwar.
Tulipomuuliza, anasema, mimi wenzangu nimeamua huyu mwanamke simtaki.
Wakodi magi jochiende.
Nikasema, ndugu, haya ni mapepo.
We told him, get out.
Tukamwambia toka nje.
That is how we chased him.
Hivyo ndio tulimtufukuza.
No miya mana nyithinda, an dhako ni ok adwar. What is that?
Eti anipe watoto wangu, huyu mwanamke simtaki. Hizo ni nini?
Mano be ng'ama owar?
Je, huyo ni mtu ambaye ameokoka?
Ng'eny chuo ok owar.
Wengi wa wanaume hawajaokoka.
Abe an achiel kuomgi.
Mimi pia ni mmoja wao.
Ng'eny chuo ok owar.
Wengi wa wanaume hawajaokoka.
If you see, if you are handling issues, you just see this guy is not born again.
Iwapo unashughulikia masuala yao unagundua tu huyu mtu hajaokoka.
This is a woman that you brought to us.
Huyu ni mwanamke ambaye ulimleta kwetu, tuliwaombea
We prayed for you. A powerful matrimony.
na ndoa yenye nguvu sana.
Scriptures were read until death do us part.
Maandiko yakasomwa hadi vitu vikawekwa vizuri na keki ikakulwa.
And cake was eaten. People walk like this, like this, like this.
Watu walitembea hivi hivi na hivi.
And then one day somebody wakes up when there is a dispute.
Kisha siku moja mtu anaamuka wakati kuna mgogoro,
And dhako ni ok adwar, dwaro mana nyithindo.
eti huyu mwanamke simtaki, nataka watoto wangu.
Jachien.
Shetani.
Huh? That is how they behave here.
Hivyo ndio wanajifanya hapa.
They are pretending they are born again,
Wanajifanya kwamba wameokoka,
and it's both sides, men and women.
na ni upande wote kuwili, wanaume na wanawake.
So you wonder, koro jogi ng'ama nowarogi?
Sasa unashangaa, sasa hawa watu ni nani aliyewaokoa?
Nikech what I know is this: when somebody enters and encounters God,
Kwa sababu ninachojua ni mtu anapoingia na kukutana na Mungu, Mungu mkuu asiyeonekana, Mungu wa ajabu, akukutana nawe akakuokoa,
Nyasaye maduong' ma ok ne, Nyasaye ma jahono, koromo kodi, mowari, nyaka oketh ngima mar ngimani, nyaka oketh paroni.
lazima haribu maisha yako, lazima haribu mawazo yako.
Hallelujah. He has to make you anew.
Haleluya. Lazima kufanya upya.
But if you look at the issues that are being sorted out,
Lakini ukitazama masuala ambayo yanatatuliwa,
then it only means these people never encountered God.
hiyo inamaanisha tu hawa watu hawakuwahi kutana na Mungu.
But I thank God there is still time we can encounter him.
Bali nashukuru Mungu kungali wakati twaweza kutana naye.
The rapture has not taken place.
Unyakuzi bado hujafanyika.
The rapture has not taken place.
Unyakuzi bado hujafanyika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm talking out of experience.
Nazungumza kutokana na ujuzi.
Very few people are born again.
Ni wachache tu ambao wameokoka.
Because when you are handling issues between them, you just see they're not born again.
Kwa sababu unaposhughulikia masuala kati yao unagundua tu hawajaokoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody is speaking a point, speaking sense.
Mtu anazungumza hoja, analeta maana,
And you, the mediator, you are seeing this guy is speaking sense.
na wewe mpatanishi unaona huyu mtu wenyewe anasema kitu ya maana, na ule mwingine anasema hapana.
And the other one is saying no. What I want to do?
Ninachotaka kufanya, huyu mwanamke amenichosha, nataka watoto wangu.
Dhako ni ola. Adwaro nyithinda. Eka nwariembe, get out.
Hivyo ndo tulimfukuza toka nje,
Because you cannot talk to such a person.
kwa sababu huwezi zungumza na mtu kama huyo, mtu ambaye hana kusikia.
Ng'ama onge winjo. Ng'eni kionge winjo to ok nyal konyi.
Unajua kama una ule kusikia huwezi saidika.
Winji bedo mnago kichamo wach Nyasaye.
Unakuwa na kusikia ukikula neno la Mungu, hadi neno la Mungu likaishi mawazoni mwako, ndipo unakuwa na kuelewa, ndipo unakuwa na kumhofu Mungu.
Ma wach Nyasaye odak e pachi. Eka ibedo gi winjo. Eka ibedo gi luoro Nyasaye. To ka in ng'ama nokadho akadha, kia ni Yesu ok norawo, jomoko no, Yesu ok nodonjo, Yesu ne giyudo Yesu e tok dala.
Kama wewe ni mtu tu ambaye alipita pita tu, hawakumpokea Yesu, walipita tu nje ya ua.
Paulo kane oromo kode,
Paulo akitaka kukutana naye alimpiga chini,
nogoye piny, moketho pache,
akaharibu mawazo yake, kwa sababu alikuwa mwenye dhambi.
nikech nojaricho. If you are a sinner, because everybody is a sinner before salvation.
Kama wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu kila mtu ni mwenye dhambi mbele za uokovu.
If you are a sinner and you encounter God, He is supposed to dismantle your system,
Kama wewe ni mwenye dhambi kisha ukakutana na Mungu, anastahili kuharibu sana mtindo wako, mfumo wako,
your sinful aerials.
ile mfumo wako wa dhambi,
Huh? Aerial ma jochiende, aerial ma jochiende ma omako mana jochiende.
ile erioli yako ambayo ni ya mapepo inashika tu mapepo.
Ing'e ni kapok owari, aerial imako mana jochiende.
Unajua kama bado hujaokoka, ile mawasiliano yako ya kuwasiliana inashika tu mapepo.
Adhi amadh ndawa, dhako ni ber moloyo chiega,
Niende nivute sigara, huyu mwanamke ni mrembo kuliko wangu, niibe pesa zilizo ofisini.
akwal pesa moro e ofis. Eh? Aerial imako mana gi jochiende.
Mawasiliano yako ya kichwa yanashika tu mapepo.
To kowari,
Lakini ukiokoka,
the aerialist must be interfered with.
mawasiliano yako lazima yaharibiwe.
Koro ichike mana ka Christ.
Sasa inaelekezwa kwa Kristo.
Ipo mana kiwer.
Unashtukia tu unaabudu
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
kwamba haleluya, haleluya.
Mano aerial ochiko kar worship.
Hiyo mawasiliano sasa inaelekeza katika kuabudu, mawasiliano ya upendo.
Aerial mar hera. Kiyudo ka nyathi an orphan onge fees.
Ukipata mtoto yatima hana karo,
Aerial koni ni nyathino nyaka chulne fees.
mawasiliano ya kichwa nakwambia mtoto lazima alipiwe karo.
Ka ang' inindo,
Utakapokuwa ukilala,
ileko mana ni lemo.
unaota tu kwamba unaomba,
Ileko mana ni dhi Menengai 8 ka Menengai 9 kacha kapok ochopo.
unaota tu unaelekea Menengai ya 9 hata kama haijafika.
Aerial ni ochiko ka Nyasaye tir.
Mawasiliano yako yanaelekeza tu kwa Mungu moja kwa moja.
Tapenji ndugu, in miwacho no wari, to aerial ni ochiko mana ka miniskirt ni.
Na kuuliza ndugu, wewe ambaye unasema umeokoka na mawasiliano yako tu yanaenda kwenye minisketi.
Ha? Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Do ing'e ni aerial ochikre aerial rach.
Si unajua mawasiliano ya mtu ni mbaya.
Hmm? Gigi be loko maber adieri. Eh? Jo-Swahili be oloko gigo maber adieri. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Luke.